Mambo vipi?
Bana, mzuka kabisa fresh.
Mbona shangwe limekuwa kubwa mno baada ya kupata matokeo ya goli 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting?
Furaha ni kubwa kwa sababu timu tulikuwa tunaitaka tumeipata, na wanayanga miaka yote tulikuwa tunataka timu kama hii. Pointi 15 tunazo kibindoni, mechi ngapi? Mechi 5, si ndio? Kwa hiyo tunazidi kufurahi kwa sababu tunazidi kwenda juu kabisa, tunazidi kuwakimbia wapinzani wetu, na hii ni dalili nzuri kuelekea kuchukua ubingwa wa NBC Premier League msimu huu. Ndio maana tunaona tunafurahi, tumeshinda.
Kuna kitu cha tofauti ambacho kimeonyeshwa na Saido Ntibazonkiza pamoja na Mukoko Tonombe leo.
Yaani mimi kiukweli mimi naona moto tu, ni moto tu. Yaani mimi sioni utofauti, lakini naona ni moto tu. Yaani akicheza Yakuba moto, Saido moto, akicheza huyu Makambo moto, akicheza Aucho moto, Mukoko moto.
Alidi,
Sasa mimi nasema wote wako moto. Labda ambacho naweza nikasema ni kitu kimoja kwamba TFF nao waangalie ili swala la wachezaji kukaa kuruhusiwa kucheza kwenye mchezo wachezaji 8. Hii inatuumiza kiukweli. Kwa sababu kwa mfano kama Yanga unamwacha nani nje? Akae jukwani katika mchezo, kwenye mchezo yani unamwachaje nje nani Makambo? Unamwacha Saido jukwani. Sheria hairuhusu, si ndio? Kanuni haziruhusu, si ndio? Wanatakiwa 8. Hii inaumiza. Wangetuachia watu wapige boli. Sio wamesajiliwa? Waruhusu watu 10 wapige boli. Unajua kama hivi inakuwa inatuathiri. Mwalimu anakuwa na uhitaji na wachezaji wake, maana kila mtu wa moto. Hem, niambie kama wangeruhusu 10 leo tunacheza na hawa Ruvu hao. Angekosa kupiga 10 huyu kweli?
pengine labda madhaifu ya wao Ruvu Shooting na pamoja na kadi nyekundu imewaathiri nyewe kuweza kupata ushindi wa magoli 3-1.
Mimi nakwambiaje kwamba kwanza Ruvu ni timu bora, lazima niheshimu. Ni timu nimeiona nzuri sana yani kiukweli. Ukiachana na Porojo, kwa sababu hawa jamaa hawabutui. Yaani mimi nitegemea labda Ruvu wanaweza wakacheza kama wanavyocheza Simba. Lakini kumbe Ruvu wako tofauti. Nilichojifunza msimu huu, timu zote hazibutui, zinapiga mpira wa chini. Kasoro timu hii moja, Simba tu ndo anabutua mpira. Si unanielewa? Kwa hiyo kadi nyekundu kutokea ni sehemu ya mchezo. Si unaelewa? Hata pengine wasingemchezea alafu Mayele pale alikuwa anafunga pale. Alikuwa anacheka na nyavu lakini kachezewa alafu, na ndio maana imetokea kadi nyekundu ya halali kabisa na wao wamekubali. Kwa hiyo nasema kwa namna moja ama nyingine imewatoa mchezoni. Lakini kama wasingepata ile kadi nyekundu mchezo ungekuwa labda sura tofauti na hivi tungeshinda hata goli 2 na hizi. Lakini hata unakuta tungepiga hata 4. Unajua mtu akiwa pungufu anajikaza, anapambana. Lakini mtu kupata kadi nyekundu sio kama ndo anakuwa ndo anafungika. Kwani juzi tumeangalia game hapa ya Coast. Dakika ngapi ile kadi nyekundu? Lakini matokeo yake akawaje? 0-0. Kwa kadi nyekundu haifungi magoli. Anayefunga magoli ni mchezaji. Simba Coast wamepata kadi nyekundu mapema kabisa. Lakini Simba walishindwa kupata goli. Kwa hiyo kadi nyekundu haifungi magoli. Hilo mimi nawapongeza Yanga, lakini pia Ruvu nawapongeza, wanacheza mpira vizuri sana.
Fiston Mayele amepata nafasi nyingi lakini ameshindwa kuzitumia. Labda kwa mtazamo wako pengine tatizo lilikuwa wapi?
Huu ni mchezo rafiki yangu wa mpira wa miguu. Unajua watu wengi sasa hivi wanamwangalia sana Mayele, kuna watu wanawasahau na ndio maana leo amefunga watu tofauti magoli. Si unanielewa? Kwa hiyo Mayele kukosa magoli, amekosa kwenye mchezo wa leo. Sio mbaya, kwenye mchezo ujao atarekebisha makosa yake yale aliyofanya leo, atarudi kwenye uwanja wa mazoezi, atafanya mazoezi, akirejea yale aliyokosa atakuwa ni magoli. Ni mfungaji mzuri sana huyu Fiston Mayele.
Pengine yote kwa yote, sasa unawaambia nini mashabiki wenzako wa Young Africans?
Sisi tuwe na imani na timu yetu. Leo nimependa sana mashabiki tulivyokuwa, timu ilivyofungwa goli, hatukupaniki. Tulikuwa pamoja na timu, tumeshangilia, hatimaye tukasawazisha goli na tukaweza kupata magoli mengine mawili. Kwa hiyo nasema Yanga tuwe na umoja huu, tushikamane, hata timu ikifungwa tusigeukane, si tuwe pamoja. Umeona, tushikamane, tupambane msimu huu. Msimu huu tuna timu nzuri. Mimi na uhakika kama tukipambana hivi na timu yetu, sisi tunakwenda kuchukua ubingwa bila shida yoyote. Lakini kama tukianza tena kubaguana, timu itakapofungwa mara huyu kasema hili mara hiyo itakuwa haijengi picha nzuri. Kama wenzetu Makolo sasa hivi wanaungaunga kwa sababu hawako sawa yani. Wana stress mapema kabisa. Unajua Yanga wanavyocheza huu mpira ndugu yangu, unaweza kusema mpira mbona kitu rahisi sana. Lakini ukitaka kujua mpira mgumu, uangalie Simba kesho na Namungo uone. Utaona mpira ni mgumu. Simba wanacheza mpira mgumu sana. Sisi tunacheza mpira ule wenyewe ambao unatakiwa, mpira wa kisasa.
Kwa nasema sisi tutakwenda kuwa mabingwa kulingana na tunavyocheza.
Pengine labda si baskeli la miti ili mmeanza nalo kama msimu ulioisha.
Msimu ulioisha tukuanza hivi. Hivi ndugu yangu wewe kweli unaongea nini? Msimu ulioisha striker wetu Sapong aliweza kufunga goli 4 tu. Yaani sawa na Lamine Moro beki.
Mpaka raundi ya kwanza mlikuwa mnaongoza nyinyi msimamo kwa pointi 9.
Hatukuongoza. Nafikiri tuliongoza ndio, lakini mechi ya kwanza sisi tulisale, Simba akashinda. Kwa aliongoza sana, aliongoza kwanza Simba ndo tukaja sisi. Kwa mwaka huu sisi tumeongoza kwa 100% kwa sababu tumepata pointi 3 mechi zote. Hii ni dalili nzuri na ishara nzuri kabisa kuelekea kwenye mbio za ubingwa hizi. Lazima tuchukue ubingwa kwa kweli. Mimi sioni timu ya kuizuia.